Sasa maandiko ndio yanaongea ukweli. Watu wote duniani tunaongozwa kwa mujibu wa maandiko. Wanasiasa hawana nguvu ya kutuongoza, wao wanapelekwa na upepo wa unabii, wanaamuaga maamuzi ambayo hawajui kwa nini waliamua. Baadaye wanajikuta kwamba wameamua kitu, kumbe unabii unatimia. Sema amen, amen. Nataka nisome Zakaria 12. Haleluya. Sema amen. Wenye uhai sema amen. Wanamjua Yesu sema kwa sauti amina. Uniruhusu nibaki nayo, maana leo ni siku yangu, hamwezi mnyang'anya hii. Amen. Mwambie mwenzako leo ni siku ya Wayahudi. Ah, na huyo anasikiliza Injili. Haleluya. Pisheni njia ya kale. Zakaria 12, mko tayari nisome? Wangapi anasema nisome? Hii inakuonyesha kitu hichi ukione wazi wazi. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza, ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Mungu anasema anafunua siri wa neno lake, anatoa siri, ilikuwa ni siri, neno lake linafunua kwa habari ya nchi inaitwa Israeli. Haya anasema Mungu, haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Mambo matatu kuthibitisha anayeongea sio wa kawaida. Mambo matatu: aitandazaye mbingu hii. Haleluya, sema amen, amen. Ndugu zangu, hii ukitaka kujua kuna mtu anayesimamia mbingu, amka usiku kwenye saa 7 saa 8, alafu mawingu yasiwepo, alafu hesabu kama utajua hizo nyota ni ngapi. Yuko aliyeziweka hapo. Sema amen, amen. Na moja iko mbali na nyingine zaidi ya maili billions, maili billions kutoka nyota hata nyota, kutoka sayari hii kwenda sayari nyingine, na kila moja ina ukubwa wake tofauti, na kila moja ina fahari yake, alafu vyote vilisema kwa neno viwe vikawepo. Sema amen, amen. Hakuna mtaalamu wa dunia, injinia yoyote anaweza kafanya hiyo kazi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Sehemu ya pili, Mungu anasema hivi, yeye ndiye awekaye msingi wa dunia. Ndugu zangu, hii dunia hili ni duara hili, sijui lina ukubwa gani, lakini nataka nikwambie hivi, liko juu ya hewa hili, linazungukia huko hewani, hakuna kitu kinachokishikilia. Ni Mungu tu ametengeneza mfumo, dunia linaenda lenyewe tu, haliendeshwi na petroli ya mtu. Sema amen, amen. Linazunguka lenyewe. Hebu mpigie huyo Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Hiyo ni sifa mojawapo ambayo hakuna binadamu anaweza akasema anaweza akasimamisha dunia mzunguko wake. Hakuna, hakuna. Alafu ya tatu anasema aiumbaye roho ya binadamu ndani yake. Ni ukweli, tunaweza tukatengeneza roboti lakini hawana roho. Wanaweza wakatumia solar system wakatembea kwa moto wa betri, lakini nataka nikwambie moto wa betri ya Mungu aliyoweka kwenye mwili wako una nguvu kubwa, kama tukiweza kufungua moyo wako tukaangalia ni betri ya kiwango gani inayosukuma damu katika moyo wako. Pu, pu, pu. Sio moto wa kawaida, ni betri sio wa kawaida, ni moto kuliko huu unaotoka katika umeme wa TANESCO. Huu ni moto sio wa kawaida. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Damu ina pampu kila siku, wanasema sijui ina pampu lita milioni ngapi kwa siku. Yani ile nguvu ya kupeleka hivi ni sawasawa na lita ngapi za maji yanayopampiwa. Na hiyo ndio elimu pekee yake ya Mungu ambayo hakuna mtu anaijua. Alafu ameweka roho ndani ya huyo mtu, na ikiondoka hakuna mwanasayansi anaweza irudisha. Huyo ndiye anaitwa Mungu. Sasa huyo Mungu anasema hivi, ninaongea kuhusu Israeli. Sema amen, amen. Anasemaje? Anasema hivi, angalia, nitafanya Yerusalemu kwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika juu yake. Maana yake nchi za dunia nzima chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa watajitwika jiwe hilo, litawalemea, na mataifa yote watakusanyika kufanya vita kinyume na Israeli. Anasema katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao Na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Farasi maana yake ni jeshi. Mungu anasema atamtia mfarasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Yule ampandaye na yule ambaye ni farasi, jeshi na mkuu wa majeshi. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Mungu anasema atawafanya majeshi ya dunia wawe kama watu walio vipofu. Anasema hivi, na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda, nao watawateketeza. Anasema nao watawateketeza, Israeli itawateketeza. Nani? Watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na anasema Mungu, na baada ya hayo Yerusalemu itakaa mahali pake. Naam, hapa Yerusalemu, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza. Anaendelea anasema, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu. Sema amen. Na yeye aliye dhaifu miongoni mwao, yani aliye dhaifu katika miongoni mwa wenyeji, atakuwa, anasema hivi, miongoni mwa atakuwa kama Daudi siku hiyo, na hiyo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Hata itakuwa katika siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuyaangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hii ni kuonyesha nguvu itakayotumika ya Israeli inahusishwa na Mungu pia. Sema amen, amen. Haihusishwi tu na mkono wa silaha, unahusishwa na Mungu mwenyewe. Mungu anasema nitatafuta kuiangamiza mataifa yote wanaokuja kupigana na Yerusalemu. Hii ni kumaanisha kuna nchi zinakuja kutoka kaskazini, nazo zinaongozwa na Urusi. Zitakuja nchi zingine kutoka mashariki zinazotoka China na Korea. Zitakuja nchi kutoka nchi za Kiarabu zinazoongozwa na Saudia na Iran. Ndivyo tayari wameshaungana hivi ninavyowaambia. Hata juzi wamekwisha ungana kati ya Msaudia na Mrusi, na Irani na Mrusi wamekwisha ungana. China tayari wamekwisha ungana. Mkorea yule rais wa yule John K yule anaitwa nani wa Korea Kaskazini, nimeshamwona ameenda Urusi kukutana na Urusi. Wameshaanza kuleta kila kitu pamoja. Walikuwa tofauti, sasa wamerudi pamoja, tayari kwa ajili ya kuunganisha nguvu kwa ajili ya kupigana na NATO na kupigana na Amerika. Lakini wakati wanapigana kule, ndipo atakapotokea rais mwingine, atatokea rais mwingine ndani ya Amerika, na nahisi anaweza karudi Donald Trump, na Donald Trump akapeleka nguvu zake kwenda kukaa Israel ili aweze kushindana na mataifa ya hao watoka kaskazini. Ndipo vita vikuu vya dunia vitatokea vinavyohusishwa na vita vya nyuklia. Sijui Tanzania atakuwepo wapi siku hiyo, lakini nahisi sisi tutapata makali ya mabomu yanayopigwa kule, kwa sababu hatutapigwa huku. Sema amen, amen. Ila ule moshi wa nyuklia utapanda juu. Wanataalamu wanasema utazuia jua kwa miaka 3.5. Jua halitaonekana wala mwezi na nyota, miaka 3.5. Ndugu zangu, usifanye mchezo. Jua likizuiliwa na wingu zito, msifikiri kwamba mtapata hali nzuri ya hewa huku. Huku chini kutatokea baridi isiyokuwa ya kawaida, na ile baridi itapelekea wengi watakufa, na wengi watakwenda kufa kwa sababu ya njaa na yale matokeo ya nyuklia. Wengi watapata magonjwa yasiyoponyeka. Hiyo ndicho ninachokiona katika nyakati tunazokaribia, na mwaka huu wa 2023 kwenda 2024, haya mambo yanajikusanya kwa pamoja, yaende kutokea kwa ghafla. Hebu mpigie makofi Yesu kwa ajili ya mvua inaenda kuja, lakini ni mvua ya baraka. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya.